Asante sana Frida kwa taarifa hiyo. Tunaomba haki kwa Mwalimu Henry kule Isiolo. Na taarifa ya tabasamu ni kwamba tayari Kenya imekomboa katika dakika 12 dhidi ya Angola ni 1-1. Twende nalo. Tukisonga mbele ni kwamba kwa miaka miwili ijayo Kenya itawasilisha chanjo za watoto kutoka shirika la Biovax ambalo linamilikiwa na serikali. Hatua hii, mtazamaji, inatokana na uhaba wa miundo msingi katika nchi za Kiafrika kuunda chanjo. Mradi huu wa serikali ukilenga kuzalisha chanjo zaidi ya milioni 5 ambayo inalenga watoto pamoja na bidhaa nyingine zinazotumika hospitalini. Mhariri wetu wa kanda ya kusini mwa bonde la Ufa Bridget Ngana anatupa maelezo zaidi.
Ni azma iliyotokana na uzoefu wa nchi za Kiafrika kuwa mwisho kufikiwa na chanjo, hasa baada ya janga la COVID-19. Wakati huo Kenya ilipanda madaraka na kuwa nchi yenye uchumi wa chini, ikiashiria kupungua kwa ufadhili wa kufanikisha shughuli za serikali ikiwemo afya.
Kenya inahitaji milioni 5.5 ya chanjo, na tukifanya hiyo peke yake inakona uwezo ya kufanya hii kampuni isaidie Kenya na pia itengeneze za kuuza nje ya Kenya.
Kulingana na taasisi ya chanjo nchini Biovax, serikali imepata ufadhili wa zaidi ya bilioni 8 kutoka Benki Kuu ya Dunia pamoja na halmashauri ya kudhibiti magonjwa ya Afrika CDC, hii ikiwa kiwanda cha kwanza nchini na hata kanda ya Afrika Mashariki kuunda chanjo.
Idara ya afya anatuelezea kama inawezekana tuanze na zile chanjo za watoto. Na kuna moja tumeangalia tukaona tunaweza kwa sababu inahitajika, inaitwa pentavalent. Hiyo inapeanagwa kabla mtoto hajafikisha wiki 14 anapata tatu.
Kupunguka kwa ufadhili wa Marekani kwa baadhi ya mashirika yaliyotoa chanjo kwa bei nafuu hapa nchini kunamaanisha kukosekana kwa chanjo hizi, ikihatarisha maisha ya watoto wachanga.
The site is in Embakasi, next to where KEMSA is. We have got two go-downs that we have renovated the level of getting a vaccine facility.
Kiwanda hiki pia kikiwa moja ya malengo ya maono ya serikali ya mwaka wa 2030.
Sio chanjo peke yake, lakini bora tu turudishe bei ya madawa iwe chini na iwe itasaidia hii universal healthcare ambayo tuko nayo.
Uwezekano wa Kenya kutengeneza chanjo hapa nchini na kisiwa kuimarisha tu sio usalama wa afya ya nchi, ila pia inatarajia kuimarisha uwekezaji katika sekta ya viwanda ambavyo vitaishia kutengeneza chanjo hizi katika siku zijazo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.